Asante sana, karibu tena, ni siku nyingine. Mi namshukuru Mungu niko poa kabisa, sijui wewe mwenzangu huko uliko. Uzima ndio jambo la kuweza kumshukuru Muumba. Karibu tupeane tena habari ambazo zimeendelea kutrendi huko katika mitandao ya kijamii. Bwana, hatimaye tayari Simba ameweza kuwasili katika ardhi ya Madiba huko aliko watoto wake wawili. Jana aliweza kuonekana akiwa pamoja na watoto wake wawili Tiffah Dangote na Nilani huko nchini South Africa, na hii ni ujio mkubwa ambao Simba amekwenda huko pia kwenda kuonana na watoto wake hawa wawili. Kama unavyoona hapo, watoto walijawa na furaha tele, bashasha kuweza kumpokea baba yao huko nchini South Africa baada ya msanii Diamond Platnumz kuweza kuwasili jana jioni kwenda kuwasalimia watoto wake hao wawili wanaoishi huko na mzazi mwenzake huyo Zari the Boss Lady. Ni Diamond Platnumz kwenda kuwasabahi. Ni muda umepita sana tangu waonane siku za nyuma. Sasa hii ni kama adhabu ambayo Diamond Platnumz anaipata kulingana na yeye kuweza kujenga matabaka ya wazazi, yani kuzaa watoto na mama tofauti tofauti. Hii ni adhabu kubwa ambayo msanii Diamond Platnumz inakuwa inampata pindi anapotaka kuonana na hawa watoto na hatakiwi kuweza kujenga tabaka moja, la si hivyo basi atajenga kitu ambacho sio kizuri na kuja kuleta madhara baadaye. Mzani unatakiwa usilemee pande moja, bali mzani uwe sawa kuweza kuwafanyia wote yale ambayo Diamond Platnumz yanatoka katika moyo wake. Tunafahamu kwamba hivi karibuni aliweza kuonana na mtoto wake wa kiume Naseeb Junior kutokea huko nchini Kenya. Na mengi zaidi yaliendelea. Alimfanyia birthday alipomuita hapa katika jiji la Dar es Salaam nchini Tanzania. Mtoto huyo kuja na mama yake kuja kufanyiwa birthday. Na hii pia ukumbuke kwamba watoto wa Zari wameshakuwa wakubwa, hivi wanaona kila kitu ambacho kinaendelea. Pia Zari huwa anawaambia watoto wake baba yao kitu ambacho anakifanya na yale yote ambayo yanatrendi katika mitandao ya kijamii. Ndio maana unakuta Diamond Platnumz anafanya juu chini kuweza kujenga usawa. Akitoka huku basi anahamia na huku kuweza kuweka mambo sawa. Ametoka katika birthday ya mtoto wake Naseeb Junior, hivyo muda sio mrefu tu hujapita ameelekea huko tena South Africa kwenda kuwapa furaha watoto wake hawa wawili Tiffah pamoja na Nilani. Hii Diamond Platnumz anajitahidi kujenga ukaribu mkubwa na watoto wake hao ambao wameweza kuzaa na mama tofauti tofauti. La si hivyo, asipofanya hivyo basi atajenga madhara mabaya sana ambayo atakuja kuwa sio mazuri huko baadaye. Ndio maana unakuta Diamond Platnumz anajitahidi sana kuweza kufanya usawa, kutokulemea upande mmoja na kuweka kila kitu kuwa kina upendeleo. Sasa hii fursa Zari anaitumia vizuri baada ya kuweza kumjibu Tanasha. Hiyo yote kuonekana kwamba Zari na yeye alifika pale kumpokea huyu ex wake ambaye ni baba wa watoto wake wawili. Tayari na yeye amejibu mapigo kumjibu Tanasha kwamba tayari Diamond Platnumz yuko South Africa, amempokea yeye mwenyewe kwa mikono yake miwili. Hivyo Tanasha ategemee jambo lolote kuhappen huko nyumbani kwa Zari the Boss Lady nchini South Africa baada ya mzazi mwenzake huyo jana kuweza kuwasili huko katika viwanja vya airport nchini South Africa, na Zari aliweza kuonekana akiwa ameambatana na watoto wake wote wawili pamoja na mzazi mwenzake huyo Diamond Platnumz. Bwana, asante sana. Haya ni machache ambayo nimeweza kujuza rasmi. Msanii Diamond Platnumz ameweza kuingia katika ardhi ya Madiba nchini South Africa kwenda kuwasalimia watoto wake wawili Tiffah pamoja na Nilani, na tayari yupo nyumbani kwa Zari the Boss Lady. Hivyo bwana, tutegemee lolote kuweza kuhappen katika mitandao ya kijamii, nasi tuko hapa kukuletea yale yote ambayo yatakuwa yanaendelea huko nchini South Africa. Usikae mbali nasi. Pia nikumbushe kubonyeza alama neno subscribe ili usipitwe na habari zetu za kila siku. Asante sana kuendelea kuwa nami.